Yako mpenzi mtazamaji wa SUNET TV, karibu ndani ya kipindi hiki cha kilimo na ufugaji ambacho kinakupa fursa wewe kuweza kujua aina mbalimbali za kilimo, lakini pia muda sahihi wa kuanzisha kilimo pamoja na utumiaji wa mbegu bora. Lakini pia ndani ya kipindi hiki cha kilimo na ufugaji tunakuwa tunazungumzia pia ufugaji wa aina mbalimbali. Leo tupo katika taasisi ya utafiti wa kilimo Kizimbani. Tutazungumza na mkurugenzi msaidizi idara ya utafiti wa kilimo Bi Salma Omar Mohamed. Yeye atatupa ufafanuzi zaidi kuhusiana na kilimo bora vya aina mbalimbali, lakini pia utafiti gani ambao wanaofanya katika taasisi hii ya kilimo hapa Kizimbani.
Taasisi yetu kazi yake kubwa kama inavyosema ni taasisi ya utafiti wa kilimo. Tunafanya tafiti za mazao ya kilimo na vile vile tunafanya tafiti za maliasili. Kwa hiyo kwa upande wangu mie hapa mi nashughulikia tafiti za mazao ya kilimo.
Labda tukianzia kwa utafiti wa mazao ya kilimo mpaka sasa, labda utafiti gani ambao umefanya kwenye mazao ya kilimo?
Tafiti za mazao ya kilimo tulizozifanya ni nyingi sana. Kuna tafiti za mazao ya nafaka, yakiingiza mpunga, kunde, mahindi, na kuna tafiti ya mazao ya mizizi, kuna mihogo, viazi vikuu, viazi vitamu. Kuna tafiti pia za mazao ya mboga kama tungule, mabiringani na vitu vingine, mabiringani, nyanya na vingine vinavyohusiana kwenye mboga. Na vile vile tunafanya tafiti za mambo ya spice, baadhi ya kama karafuu, zimefanyika tafiti hizo. Nazo pia zina matokeo mazuri na ambayo tayari mengine yako kwa wakulima.
Bi Salma, umeelezea utafiti wa aina mbalimbali, lakini tutuame kidogo kwenye utafiti wa kilimo cha mpunga kwamba Zanzibar ni chakula mama. Kwa tuanzie hapo, utafiti wa kilimo cha mpunga mnafanya njia gani?
Kwa utafiti hasa, unajua tafiti ina pati mbili. Kuna tafiti ambayo inafanyika hapa kwetu taasisi ambayo tunaita on farm research, na kuna on station research. Vile vile kuna tafiti ambayo inafanyika kwa wakulima ambayo hiyo inaitwa on farm research. Kwa hiyo kwa upande wa mpunga tayari tumefanya tafiti nyingi ambazo hapa zinazohusiana na on station research ambazo zinahusiana na mbegu, kutafuta mbegu bora, ipi mbegu bora ambayo inastahimili maradhi ya mpunga. Kuna maradhi tele ya mipunga. Kwa hiyo tumeanzia hivyo, kisha baadaye kuna mbinu vile mbalimbali za kujua tupande vipi mpunga ili tupate uzalishaji mkubwa zaidi. Kwa hiyo tafiti zote zinafanyika ili kupata matokeo mazuri kuwapelekea wakulima. Kwa hiyo kuna mbegu nyingi ambazo zimekuwa zimejaribiwa na tayari sasa hivi ziko kwa wakulima. Kwa mfano kuna hii ya Super BC ilijaribiwa hapa Kizimbani, baadaye ikaenda kwa wakulima, ndio hizo on farm research, na wakulima tayari wanazitumia.
Utafiti huo mnakuwa mnachanganya mbegu na udongo au inakuwa ni mnaziatika ama inakuwa kuwaje?
Utafiti, unajua utafiti ni mambo tofauti tofauti. Kama mfano utafiti wa mbegu inakuwa ni mbegu tu, isipokuwa tu lazima tujaribu udongo. Udongo una virutubisho vya aina gani? Kwa sababu udongo ni moja katika kujua ni uzalishaji ukoje. Kama udongo uko vizuri, kwa nini ile zao litafanya vizuri. Kama udongo uko vibaya, ile zao litafanya vibaya. Kwa hiyo udongo ni pati mbali ambayo tunaujaribu, tunaufanyia analysis vipi unakidhi haja kufanya utafiti au sije kuwa kuna changamoto zozote. Kwa hiyo udongo unakuwa tested unajaribiwa mbali, na vile vile na mbegu zinakuwa zinapandwa pale kwa kujaribiwa zile mbegu zenyewe kutokana na ile eneo la pale.
Tuje kwa upande wa mhogo sasa, utafiti ambao mnaofanya kwa upande wa ardhi za mhogo wenyewe upoje?
Utafiti wa mhogo uko kwa ufupi, mhogo ni zao ambalo linalopandwa na wakulima wengi, karibu 90%. Kwa hiyo tujue kwamba mhogo unaota katika ardhi zote za Zanzibar, karibuni zote unaota mhogo. Mhogo hauna kinyongo, isipokuwa tu ardhi nzuri kama nilivyosema mwanzo ni ile kichanga kidogo na kinongo kidogo, yani mdongo uliokuwa wa mchanganyiko, usiwe kinongo wala usiwe kichanga kitupu. Kwa mhogo hapo unastawi vizuri, lakini maeneo karibu yote mhogo unastawi kwa hapa Zanzibar. Mhogo hauchagui eneo.
Sasa kwa upande wa wakulima wengine ambao ardhi zao ama maeneo yao ambao wanalima hawafanyii utafiti, labda unawaambia nini?
Hapa Mheshimiwa Waziri tulizindua hili jambo kwamba lazima ni vizuri ardhi ifanyiwe utafiti, kwa sababu ardhi ndo chombo kikuu cha uzalishaji.
Ili ujue ardhi yako ina virutubisho vya aina gani, ili na wewe uweze kupanda na kupata mazao, kwa sababu lengo la kupanda mazao ni kupata kipato kikubwa. Kama ardhi itakuwa haina rutuba, kwa hiyo yale mazao hayapatikani. Kwa hiyo tunashauri wakulima kwamba ardhi tuzichunguze kwanza, tuzichunguze zina virutubisho vya aina gani, ili tuweze kuzalisha kwa vizuri zaidi.
Pamoja na faida mbalimbali ambazo mmezipata kama taasisi, labda kuna changamoto zozote ambazo mnakutana nazo wakati wa utafiti wa kilimo?
Na faida mbalimbali. Changamoto kwenye faida lazima changamoto zinakuwepo. Unajua utafiti ni gharama kubwa, ushanifahamu eh? Unafika time utafiti unasita kwa sababu hamna zile gharama, kwa sababu utafiti ni endelevu. Kama hasa kwenye utafiti wa mhogo inabidi kuna stage ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka umalizie. Na utafiti kama unafanyika hapa hapa taasisi unakuwa hauna gharama kubwa, lakini kesi ukitoka nje unasema on farm kwenda kwa wakulima, inabidi uende Pemba, uende Tumbatu, uende Makunduchi. Kwa hiyo inabidi hapo pana logistic inabidi uzitumie. Kwa hiyo kama hujazipata inakuwa ule utafiti unasita. Sasa inabidi wakulima pale inabidi hawapati yale matokeo. Kwa hiyo inabidi hapo kama kuna nini budget ambayo inayoendelea ili yani ile utafiti umalizike mpaka mwisho. Kwa hiyo kuna changamoto hizo. Changamoto nyingine kuna mambo ya, unajua utafiti sasa hivi kama utafiti kwa utafiti wa mihogo ni mrefu sana, kwa sababu una stage 1 mpaka 7. Kwa hiyo hizi stage hizi uzifikie inafika miaka 7. Sasa itabidi uingie maabara. Ukiingia maabara inabidi, kwa sababu kuna maabara hizi za biotech ambazo zinafupisha hii cycle. Unaweza ukafanya kwa muda miezi mitatu tu, miaka mitatu tu tayari umeshapata matokeo kwa wakulima. Sasa na kule maabara pia kuna changamoto zake, vifaa na vitu vingine. Pia hizo ni changamoto ambazo zinatukabili. Sasa kama ingekuwa maabara kuna kwa rahisi, inabidi ile cycle ya miaka 7 linapungua, unaingia kwenye cycle la miaka 3, tayari unapata matokeo unawapelekea wakulima kwa urahisi.
Na kwa kumalizia, labda una lipi la kuiambia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Kizimbani?
Kwa upande wa serikali na nawapongeza sana, kwa sababu naipongeza serikali, tunafanya kazi vizuri, japokuwa kuna changamoto ndogo ndogo, lakini tunashukuru tunafanya kazi vizuri taasisi sasa hivi, kwa sababu kwanza tumeongezewa wafanyakazi. Kuna wafanyakazi wapya ambao ni wanasayansi wazuri ambao tunaenda nao katika mambo haya maabara. Isipokuwa kuna changamoto mbalimbali za kimajengo na lakini yote haya tayari yako mbioni kuwekwa sawa ili utafiti wetu uende vizuri. Lakini hata hivyo tuko vizuri, tunaendelea vizuri na hizi tafiti zetu. Changamoto ndogo ndogo hazikosekani, lakini tunaendelea vizuri na shughuli zetu za kiutafiti kwa ufupi.
Mimi nikushukuru sana na nikutakie majukumu mema.
Haya, asante, shukrani.